Mimi ningependa tu kuwatakia kila la heri katika safari yenu ya kuwa wazazi. Mimi mwenyewe nimemlea binti na mabinti watatu. So safari ni ngumu, lakini you have to be a good example. Mimi ningependa kuwashauri mwanao mleeni tuseme kikawaida, msimpeleke ki celebrity sana. Try to control things. Sijui kama unanielewa. Mtandawazi pia una mgo, vitu fulani vya dunia. Unajua dunia ina changamoto nyingi. Ningependa kuwapa baraka zote. Najua ni mtoto wa kwanza, na wa kwanza siku zote ni kitu kigumu. Mtajifunza mnavyoenda, kama sisi wazazi wenu tulivyojifunza na safari yetu. Umenielewa? So hakuna formula moja ya kumlea mtoto. I think you understand that, my brother and my daughter. Mvumilie and mvumilie mwenzio pamoja, huyo ndio apate malezi bora. Na tungependa sana kuona baada ya hapa vitu vingine, na najua vitakuja. You and safari yenu iende vizuri.
Babake amemaliza kila kitu. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Paul. Kwanza kwa kuelewa. Kuna vitu vingi sana tulikuwa anaenda against, yani havipendi vinavyoendelea kama baba. And na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu fulani nakosea. I had to apologize to him kama mzazi mwenzangu, imradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Kuna kitu nilikuwa nikivizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo amtafuti. Paul, I'm sorry kama nilikosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you.
Na ningependa Bwana Omari, sisi kesho tunatimiza miaka 10 katika ndoa yetu.
Yeah. Nice.
April tarehe 19. Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Ijumaa, samahani. So naomba na nyinyi muweze mkadumu, muwe example nzuri kabisa kwa wanawe. Au sio? Sio mwanawe, wanawe. Tunategemea wengine. Thank you.
Ila nimefurahi sana kuwa hapa. And Paul, miaka 14, hiyo mino umeshanitumia ujue. Nampenda sana Paula. Omari, karibu kwenye familia. Mabibi ndo hawa. Ukizingua ujue unakula makwenzi. Na Kajala pia asante sana. We have been having ups and downs. Lakini thank you so much. We really appreciate for being a part of this. It really means a lot to us, and thank you so much.